Stendi kuu ya mabasi ya Arusha. Kuna tukio limetokea, kuna abiria ametoka Dar es Salaam kuja hapa Arusha, lakini kuna matatizo ameyapata akiwa ndani ya gari. Kwa mimi binafsi baada ya kutokea hapa stendi nikakutana na hili swala na huyu ndugu yangu hajui cha kufanya. Kwa hiyo hebu ngoja nimsikilize anatokea wapi na nini kilichomkuta. Mambo vipi ndugu yangu?
Na sasa vipi?
Bwana fresh. Unaitwa nani?
Naitwa Joel Zablon.
Na umetokea wapi?
Natokea Dar es Salaam naenda Arusha.
Hapa ni Arusha. Sasa hivi umefika hapa Arusha. Mbona upo hapa lakini kama haupo sawa kiafya na kiakili pia? Kama umefika hapa haujitambui kabisa. Tukafanya msaada wa hapa na pale kama watu wa stendi, na mwisho wa picha umeanza kuzinduka kupata ufahamu kidogo. Nini zaidi kilichokusibu ukiwa ndani ya gari?
Yaani kwa kweli siwezi zungumzia kilichonikuta ndani ya gari. Cha zaidi tu ninakumbuka tu kijana ambaye tulikuwa tumekaa siti moja. Nadhani yeye ndo atakuwa anajua mwafaka mzima wa mimi kutokea hivyo, kwa sababu
Ndio.
tangu mwanzo wa safari ninaongea naye vizuri, mwisho wa safari tunakaribia karibia tunaongea naye vizuri, na ananiuliza vituo vingi sana barabarani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamwambia, ndugu yangu, utaviweza vyote vya usiku? Pandia gari Shekilango,
Shekilango. Shekilango, gari gani ndio ulipanda la kutoka Dar es Salaam kuja hapa Arusha?
gari naita Mumuki.
Ulipanda Mumuki au gari gani? Hebu taja watu wanakutazama, lengo kupatia msaada. Ulipanda gari gani? Hebu kumbuka vizuri, gari gani ndio ulipanda? Ulipanda Masalu, ulipanda Mumuki, gari gani ndio ulipanga? Hebu kumbuka kumbukumbu vizuri.
Gari nilopanda Masalu.
Masalu,
Masalu.
tiketi unayo tiketi?
Tiketi naweza nikawa nayo, nachukua alafu waje atarudishia.
Lakini we ulipanda gari gani unasema?
Masalu.
Masalu. Ulikaa seat namba ngapi?
Namba 17.
Namba 17. Vitu gani ambavyo umevipoteza ukiwa ndani ya gari?
Simu yangu na zile headphone za kuchajisha zile,
Ndio. Ndio.
na begi.
Na begi. Na ulikuwa na kitu gani kingine mfukoni?
Mfukoni kulikuwa na vifaa vya kazi kama nyundo na mwiko na panga.
Nyundo na panga.
Mwiko, panga,
We ni mjenzi?
ndio.
We ni mjenzi. Haujakuwa na hela?
Hapana, hela ndo zilizoko kwenye simu.
Hela ndio ziko kwenye simu. Ulipewa msaada gani baada ya kushuka hapa stendi?
Yaani baada ya kushuka ninaona ni abiria tu wananizonga na wengine wanaendelea kunipatia msaada. Maana kabla niliposhuka tu nilikuwa sijielewi.
Huwezi kama mfanyakazi wa gari kumtelekeza abiria anaumwa kwenye kituo cha mabasi na mizigo yake haijulikani nani anayo. Alafu cha pili, hakuna utaratibu nasafirisha abiria akiwa anaumwa nikamtelekeza njiani.
Kweli enda pale
Umeshanielewa? Msaada wa kwanza yule abiria natakiwa kumpatia kama mimi mfanyakazi wa gari, nitakiwa nimwaishe hospitalini au nimkabidhi mtu ambaye ataweza kaa naye muda wa siku 3 mpaka ndugu zake watakapopatikana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwenye hili tatizo lililotokea tujifunze jambo kwa kupitia huyu abiria aliyopata matatizo. Tukio linazungumziwa hivi: abiria ametokea Dar es Salaam na basi ya Masalu. Alivyofika kituo cha mabasi ya Arusha, kashushwa akiwa yuko hoi, akiwa na homa kazidiwa, hatujui alikuwa anaumwa nini. Kwa hiyo sisi hatujui, dereva ndio na kondakta waweza kawa wanajua hili tatizo. Wamemtelekeza hapa. Wananchi wenye roho nzuri ndio wamemchangia hela ya kumpeleka hospitalini.
Kupitia yani abiria wanapopanda kwenye mabasi, Abiria mwe makini katika kupanda kwenye basi, kwa sababu kuna changamoto imemkuta kijana fulani hapa, akaja akashushwa kwenye basi la Masalu, kashushwa hapa, alikuwa na abiria mwenzie, hawafahamiani wala cha nini, lakini kwenye siti wakawa wanapiga tu story kwa maelezo jinsi anavyojieleza yeye kama yeye. Umeona, yule mtu akampa chungwa mwenzie. Alipompa chungwa, ile chungwa ndani ilikuwa na madawa ya kulevya. Mmenielewa jamani wa Tanzania? Alipopewa madawa ya kulevya, sasa tatizo, changamoto nyingine, makonda hawawi makini kwenye magari. Umeona, hawatembelei abiria zao huko nyuma. Kama abiria alipanda gari, alipanda na begi, alipanda na simu, alipanda na kila kitu. Leo abiria anakuja kushuka hana kitu hata kimoja. Mjiulize ni kwa sababu gani ameshuka huyo abiria hana chochote, wamemshusha hapa, walivyomshusha hapa, lakini hali yake ilikuwa ni mbaya kwa kifupi huyo abiria. Umeona? Watu tukamgharamikia, tukampa malimao, tukampa maziwa ili hali yake irudi jinsi kama ilivyo. Tukamuoja, akaniambia alipewa, kuna kitu alipewa akawa hajielewi. Vyote vitu akawa yani kavikosa vitu vyote, simu, pochi, kajisachi, hana kitu chochote. Lakini huyo mtu ametoka Dar es Salaam amekuja kubwagwa kwenye Arusha wapi ya stendi. Kwa hiyo jamani, angalieni nyie abiria mnayetembea kwenye magari kupokea pokea vitu. Kuona mtu tu anakuambia chukua kitu fulani, mchukue mle, mnachukua mnakula bila kuangalia. Sasa hivi jamani, matapeli ni wengi. Sasa hivi matapeli mpaka na kwenye vyakula.